Naona sisi wote tumeuona mwaka 2023. Happy New Year. Hongereni sana mmefikia na shukrani zimwendee Mwenyezi Mungu. Kama mnavyofahamu, mimi naitwa Rita Paulsen, wenyewe mnavyopenda kuniita Madam. Dhumuni la sisi kuwepo hapa leo, sitaki kupindisha sana. Nianze kwanza kwa kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wametuwezesha kufanya season 13 ambayo ni All Stars kuwa na mafanikio makubwa sana. Ukizingatia this time around ilikuwa ni kitu tofauti ambacho hatujawahi kukifanya. Kwa hiyo niseme shukrani ziwaendee Star Times, wadhamini wetu wakuu, Tarcades, wadhamini wetu pia, The Superdome. The Superdome pia ni wadhamini wetu, ndio hapa tuliposimama. Wapi hawa? Ndugu zetu wengine hawa. Kwa hiyo Boomplay pia tunawashukuru. Tumeingia ubia na Boomplay kuhakikisha mambo yetu yanaenda mbali. Tushachoka kusubiria oh atoki oh sijui nini. Sasa hivi kama mnavyojua dunia ni ya kidijitali. Pigwe nyimbo isipigwe, Boomplay inapiga. Tuko na Boomplay na tunawashukuru sana. Azizi Baba Shop ambao ni watu ambao wamekuwa wakitusupport kwenye mambo ya kupendezesha vijana. Artisoko, na hao ndio ambao ni major sponsors ambao achana na timu nzima ya Bongo Star Search ambayo pia nawashukuru. Hawa pia ni watu ambao wamesababisha. Pia tunaye stylist wetu ambaye anapendezesha watu ambaye anaitwa Omi Stylist, naye ni mtu kiungo muhimu sana kwenye shughuli yetu ya Bongo Star Search. Kwa hiyo ni watu ambao wamefanya makubwa sana kwenye msimu wetu wa season 13. Kwa hiyo msimu huu kama mnavyojua tulichukua watu walioshiriki. Kama mlikuwa mnafuatilia walioshiriki miaka iliyopita, ndio maana tunawaita All Stars. Kwa hiyo hawa ndio watu walikuwa kwenye msimu wa season 13. Kwa hiyo kwa kushirikiana na madirector tofauti ambao watajitambulisha hapa, madirector wa muziki waliotengeneza video, waliorekodi muziki, kila mshiriki ana wimbo wake na video yake mwaka huu. Kwa kuna madirector hapa manguri ambao watajiintroduce wenyewe, ambao wameshirikisha kutengeneza, kuhakikisha kwamba washiriki wa mwaka huu wanakuwa mastar. Tuna madirector wakali sana hapa. Kuna Harrison, sorry, kuna T-Touch, kuna Nicholas director, kuna T-Touch ni producer. Yaani ngoja ni wache watajiongelea wenyewe, watawaambia wanashughulika vipi, wanahusika vipi kuboresha season ya mwaka huu. Kwa hiyo kama ninavyowaambia, ma producer wakali tumeshirikiana nao, na mliona tulishirikiana pia na majaji ambao ni wasanii wakubwa ikiwemo Barnaba, Fid Q, Nandy, Rayvanny na Jux. Hawa wote pia wameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba wanawapa mawaidha, wanaongea na washiriki, wanashare stardom yao. Kwa hiyo season ya mwaka huu ilikuwa ni all stars. Ma director stars, washiriki stars, majaji stars, ni mwenyewe mama yao star, baba yao star, kama mnavyoelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni all stars, sponsor star. Kwa hiyo ndio maana inaitwa All Stars. Kwa hiyo lazima mwaka huu kieleweke, you know. Kwa hiyo hiyo tumeshirikiana nao watu kuwajengea uwezo wa kuwa mastaa, kuweza kuhimili mikiki mikiki ya kwenye industry, kuelewa mbele za kamera. Kwa tumekuwa tumedeal na watu kama hao, kwa sababu hizo tumewahusisha kwenye keki yetu kubwa, au ambao nimewataja ambao watajiintroduce.
La BSS. Kwa hiyo tunapenda pia kuwashukuru sana BASATA pia kuweza kutupa support chini ya wizara, lakini ambalo limetuleta kubwa leo hapa ni kama madam alivyoweza kusema, msimu wa 13 umekuwa ni msimu wa kipekee, naweza kusema ndio umekuwa msimu mkali kuliko misimu mingine yote. Nikimaanisha hivyo, kwa mara ya kwanza Top 8 kila mmoja anatoka na nyimbo yake na video yake. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana. Mmekuwa nyie waandishi wa habari mkiwa mnazungumza kwamba kipi kipya, nini kipya, mmekuwa mkimuuliza Madam Rita. Lakini msimu wa 13 tumeweza kuwaonyesha kwamba upya na utofauti ambao tumeufanya. Lakini yale ambayo mlikuwa mkiyatazama kupitia ST Swahili ambayo yanaendelea hivi sasa, ikiwepo wiki hii Jumapili hii ambayo kupitia ST Swahili saa 3 kamili usiku utaweza kuona mwendelezo wa kujua wale ambao wanaingia kwenye fainali na the way watavyo perform na bendi kupitia nyimbo zao wenyewe ambazo wamezirekodi wenyewe. Lakini kubwa zaidi ni hili ambalo limezungumzwa hapa, fainali za BSS msimu wa 13 tarehe 4 Februari zitaruka live kupitia ST Swahili pekee.
Mimi nimemaliza kuongea.
Hamna mtu mwingine yoyote atayerusha fainali hizi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wanaotuangalia hivi sasa, wanaonisikiliza hivi sasa kwamba akae mkao wa kula, kwa sababu wale waliopita kuingia kwenye fainali wote ni wakali, na program the way itavyokuwa itakuwa ni tamasha kubwa ambao hutakiwi kukosa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hivi sasa ni kulipia kifurushi chako mapema ili uweze kutazama kupitia ST Swahili ambayo inapatikana kwenye channel namba 160 kama unatumia decoder antenna, au channel namba 400 kama unatumia ile decoder ya dish. Lakini vile vile utofauti wa visimbuzi vingine, Star Times ndio kisimbuzi pekee yenye app ambayo sio lazima wewe ukawa mteja wa Star Times. Kwa hiyo unaweza siku hiyo tarehe 4 ukalipia kupitia Star Times on app, ukaangalia, ukalipia kwa siku, wiki au mwezi. Kwa hiyo hiyo ni full package. Lakini pia kwa watu ambao wako Dar es Salaam, tunawasihi waendelee kununua tiketi zao kupitia Nilipe app kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, lakini vile vile kupitia maduka ya Star Times ambayo ni Bamaga, Kariakoo na mengine yote ambao mnayafahamu. Kwa hiyo mimi niweze kuambia kwamba fainali za BSS msimu wa 13 tarehe 4 zitaruka live kuanzia saa 1 kamili usiku. Red carpet itaanza, itarushwa. Kwa hiyo wapo pia na baadhi ya wasanii.